Kwenye tumbo la mama. Wakati wataalamu wanakubaliana hilo hivi sasa, Qur'ani ilishakubali zamani. Wataalamu wanasema wakati mtu anakutana na mkewe au mwanamke kisha akamwaga zile mbegu za kiume, chromosome, mbegu za kiume zinapomwagika pale, wakati kuna safiri zile XOY, mbegu ya X au ya Y, XOY, wakati inasafiri kutoka kwenye vaginal wall kwenda kwenye fallopian tube, huko kwenye yai la mama sasa ambako linaongoka linatokea sehemu lililokuwa limezalishiwa, basi mbegu hizi huzunguka raundi 7 kulia kwenda kushoto. Ina maana tangu siku unaumbwa, unaumbwa Kiislamu tu.
Allahu akbar,
Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaisifu umbo la Kiislamu katika surati Rum, sura 30 aya nambari 30, kwa kuonesha kwamba haya ndiyo maumbile barabara Mungu amemuumbia mwanadamu. Ukishaondoka hapo ukiwa mkubwa ndo utaamua mimi nakuwa Majusi, Christianity, Judaism, Buddha, Panjape, Confucius, Tao, Hindu, Shinto, utajichagulia. Lakini siku naumbwa ulikuwa Muislamu kwenye tumbo la mamako.
Allahu akbar, jalla jalaluhu.
Si hivyo tu, wazungu nao wakatazama akaona hii ndo system. Aliyetengeneza saa akaidesign inazunguka kulia kwenda kushoto. Aliyebuni feni akalifanya linazunguka kulia kwenda kushoto. Aliyetengeneza mota inazunguka kulia kwenda kushoto. Aliyetengeneza koki ya maji ili ufungue sharti uzungushe kulia kwenda kushoto. Yani Kiislamu Islamu, Kiqurani Qurani. Si hivyo tu, watu wa usalama barabarani ndio wanakushauri kabisa, ukitaka kuvuka salama barabara yoyote, kwanza tazama usalama kulia, malizia kushoto. Yani uvuke Kiislamu Islamu, Kiqurani Qurani.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa wewe sema mimi sivuki Kiislamu, naanza usalama kushoto na malizia kulia, unakula mzinga unakwenda kaburini.
La ilaha
illa Allah. Allah anasema la ayati ulil albab, wenye akili wanapata kujua Mungu anataka nini. Kwa hiyo dunia Mungu anasema kaumba katika siku 6 tu. Lakini siku anazotaja Mwenyezi Mungu katika kuumba si hizi za kuchomoza na kuzama jua, kwa sababu siku za kuumba na kuzama na kuchomoza jua Mungu wakati anaumba siku hizi bado. Na hii inathibitishwa na aya ya Qur'ani ya aya ya 30 katika Suratul Anbiya, sura 21 aya ya 30. Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minashaitani rajim, awalam yara alladhina kafaru, hivi washirikina hamuoni? Hamuoni nini? Anna samawati wal ardhi kanata ratkan fafataknahuma, kwamba mbingu vilikuwa kitu kimoja na ardhi, kisha mimi Mungu ndio nikavichangangua. Ndio wanasema the Big Bang, mlipuko mkubwa ulioseparate mbingu na vitu vingine. Mungu wakati anaumba hivyo usiku na mchana hakuna, kwa sababu hakuna usiku na mchana mpaka just a swim on the orbit according to law. Sayari zitembee hapo, zimeshikamana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliposema siku 6 alikuwa anajua mfumo huo mbamanduo na kuhakikisha kwamba kila kitu kimekaa katika system yake, kimewekwa katika level anayotaka, na sasa analeta viumbe. Automatically ilichukua siku 6. Lakini swali ni siku gani alizotumia Mungu kuumba ikiwa sio za kuzama na kuchomoza kwa jua? Hakuna mshirikina anaweza kujibu. Mpinzani yoyote wa Qur'ani hawezi kujibu swali hili kwa sababu linalenga kuonesha kwamba Muhammad ndiye profesa wa umma huu.
Sallu ala Muhammad.
Allah subhanahu wa ta'ala anampa majibu mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika sura ya 22, Suratul Haji, aya ya 73, aya ya 47. Kwa nini Mungu alitumia siku hizo? Ndugu zangu Waislamu, katika aya hii ya 17 katika sura ya 11 ina mambo matatu makubwa ambayo mtume amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kuthibitisha utume wake. Maana utume wa mtume unathibitishwa na Mungu, hauthibitishwi na watu. We mkubali ashakuwa mtume, utaki ashakuwa mtume.
Hivi saizi wewe useme rais wa Zanzibar si rais, utakuwa unachekesha tu. Rais unamtaka rais, umtake shakuwa. Eskuta nazo wanasema si rais, wewe unachanganya habari. Hivi watu wakiulizwa kule nje rais wa Zanzibar nani, si wanasema Karume. Wewe useme sio huyo, wewe tu unakuwa umesema sio, lakini rais, nimetoa mfano mabwana, nieleweke vizuri, sina nia mbaya hapo. Maana watu wengine sasa ukitoa mfano sema au kanunuliwa, tunazungumzia mifano hai. Maana mkawiagi na nyewe wanaharakati kuelewa vibaya. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, aya hii ina mambo matatu ya msingi. Jambo la kwanza ni aina gani ya siku zilizotumika. Allah anajibu katika sura ya 22 aya ya 47. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu anasema wakana arshuhu alal mai, wakati anaumba arshi ilikuwa juu ya maji, na maji haya yatazame tena katika aya ya 30 ndani ya Suratul Anbiya. Mwenyezi Mungu anasema waja'alna minal mai kulla shay'in hayy, akajalia kuumba vitu vyote kwa maji. Sasa hapa napo kuna swali dume mtume kapewa kuwapiga washirikina na wamepewa Waislamu kuonyesha beta kwa elimu. Swali gani? Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai, kwa maji vitu vyote Mwenyezi Mungu kaumba kuwa hai. Ni aina gani ya maji Mungu katumia kuumba kila kitu? Ni liquid form, gaseous form or solid form? Ni barafu, kimiminika au mvuke? Allah subhanahu wa ta'ala anamfundisha mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni aina gani ya maji katumia kuumba. Unayakuta katika Hamimu Sajada sura ya 41 aya nambari 12. Mungu anamfundisha mtume aina gani ya maji katumia kuumba. Usipate tabu Muhammad wala Muislamu.
Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Si hivyo tu, aya inamaliza inasema wakana arshuhu alal mai, wakati anaumba ufundi sasa, kabla hajafanya chochote aliumba maji na arshi ilibebwa na maji. Basi hapo ndo kuna swali dume sasa. Wakati arshi iko juu ya maji, Mungu hajaumba chochote, maji yalikuwa juu ya nini wakati mbingu na ardhi hakuna? Ya Rabbi,
Takbir.
kwa sababu maji yote yaliyopo kati ya mgongo wa ardhi yamebebwa juu ya ardhi, na yale yanayosimama angani ambayo ni wingu yanasimama kwa kitu kinaitwa force of gravity ama gravitation force. Mungu anayataja katika sura ya 22, sura ya 24, sura An-Nur. Kwa nini yapo mawingu? Yanaunganikaje? Yanatengenezekaje mvua? Kwa hiyo inasimama angani kwa sababu ya mfumo wa mzunguko kati ya dunia na mwezi. Gravitation force, mvutano wa dunia na mwezi ndio unasababisha kupatikana mfumo wa mawingu katika anga. Lau pale ilipo dunia itahamishwa ikapelekwa pengine, mvua inyeshi kiama katika dunia kama kwenye sayari zingine zisizonyesha mvua. Kwa hiyo ni vipi Mungu aliweza kuibebesha arshi juu ya maji wakati maji hayakubebwa na chochote? Nini kilikuwa kimeshika maji wakati huo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake kamfunulia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na wafuasi wake. Tena tunaendelea kuelezea hali halisi ya mambo. Kwa hivyo people's back to Muhammadi, watu mrejeeni mtume, yeye ndiye nabii wa karne ya sayansi na teknolojia, profesa wenu na daktari wenu physical and spiritual. Amani na salama hakuna pasipo Muhammad. Watu hufika mahala wakasema, mfano Celtel making life better. No, Allah making life better. Allah making life better. Mwenyezi Mungu tu. Yeye ndo akitaka kuyatengeneza anayatengeneza, akitaka kuyakorokochoa hakuna wa kutengeneza. Kwa hivyo dunia imeumbwa katika sampuli hiyo, lakini sio kila mahala mwanadamu anaweza kuishi akafanya anavyotaka hapo katika dunia. La, dunia imewekewa mipaka na sehemu maalum za kuishi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika sura ya 23 Suratul Mu'minun aya nambari 17, Na maneno anayosema hapa ni tofauti na yale yaliyotajwa katika sura ya 67, Surati Mulk aya nambari 3. Tofauti yale mengine na haya mengine. Sikiliza vizuri. Mwenyezi Mungu anasema walakad khalaqna fawqakum sab'a taraik wama kunna anil khalqi ghafirin, na bila shaka tumeumba juu ya wanadamu njia saba, wala hakuwa Mola mwenye kuumba ni mghafirikaji. Kwa nini hakughafirika? Kwa sababu wakati anaumba mimi na wewe hatupo, lakini alikiweka kila tunachokihitaji kwa maisha yetu na alituondolea kila kisichohitajika kwetu sisi. Wama kunna anil khalqi ghafirina, hakuwa mwenye kughafirika muumbaji. Kwa nini? Kwa sababu hapa juu ya ardhi hapa Mungu katuwekea layers, tabaka ambazo zina kazi muhimu sana katika maisha yetu. Sizielezi zote, nitaeleza moja ili nikupe nafasi ya kukukimbilia wewe, nikuambie neema aliyokupa Mungu mwilini kwako.
Tibu, tibu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya hii kwamba amejalia taraik, njia saba juu ya ardhi. Ni tofauti na aya ya 3 katika surati Al-Mulk. Mwenyezi Mungu anasema huwa alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, Mungu ameumba mbingu saba tabaka tabaka. Kuna heaven and taraik, kuna heaven and layers au taraik, njia. Kuna 7 heavens and 7 taraik. Kuna mbingu saba na njia saba, vitu tofauti hivyo. Allah anataja njia saba from the bottom of the earth to 640 kilometers. Mungu amefunga saba taraik. Ya kwanza kabisa inaitwa troposphere, ipo 13 miles from the bottom of the earth. Na tabaka hiyo peke yake ndio imefungwa 99.999% ya hewa zote zinazohitajika. Na hapo kuna vyombo vya kubeba zisizohitajika zikawa stocked katika tabaka nyingine, ili mimi na wewe tusidhurike.
Jalla jalalu natakasika.
Mungu anasema wama kunna anil khalqi ghafirin. Wakati anaumba alijua kuna vitu vingine mkizidisha vitakudhuruni, akaweka vigari vya kusafirishia zitolewe, usidhurike wewe. Tena inawezekana wewe anayekuhami usidhurike. Ndio anasema hakuna Mungu, Mungu hamna chochote, babake Mungu yupo, mjukuu wake, kaka yake, kwanza shangazi yake Mungu nishamuona. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefunga tabaka hii inayoitwa troposphere maili 13 kutoka kwenye tumbo la ardhi, na 78% ya hewa zote katika hizo 99.999 ni hewa ya nitrogen. Imewekwa hiyo specific maalum ili kuizuia dunia isigande. Ndio maana dunia haifanani na Zuhura, Jupiter, sayari ambayo nyakati za usiku joto linapanda mpaka sentigredi 300 katika vipimo vya boiling point, na asubuhi ina 250 katika vipimo vya boiling point. Hiyo mchana, ikifika usiku baridi inashuka mpaka negative sentigredi 300. Ni baridi kali, inatengeneza barafu gumu kuliko chuma cha pua kinachopitisha reli, kinachopitisha treni. Mungu kwa ufundi wake kaifanya dunia unaweza kumuvu unavyotaka. Na ukitaka kujua kwamba eneo hilo lina hewa maalum kwa ajili yako, panda juu kidogo tu kwenye mlima, vuka maili 15 16, automatically katika kutembea lazima upate visaidizi, kwa sababu hewa itakuyumbisha. Mfumo uliopo pale wa hewa kuna kiwango kidogo cha nitrogen kuliko hapo ulipo. Kuna 21% ya hewa ya oxygen. Hewa ya oxygen imewekwa kwa 21%. Inatoka wapi oxygen? Inazalishwa na miti, na we unatoa carbon dioxide, unavuta oxygen, mmea unavuta carbon dioxide, unatoa oxygen. Oxygen hii inazalishwa na jua. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 78, Suratu Nabai, aya nambari 11, wajaalna nahara maasha,
Allah Allah Allah.
ameufanya mchana kuwa maisha. No sun no life. Kama hakuna maisha, hakuna jua, hakuna maisha. Kwa nini? Kwa sababu wakati ultraviolet zikiteremka, zikishafanyiwa ionization, zikateremsha hiyo miale ya jua, inapofika huku inakuja na kitu kinaitwa sunlight.
Sunlight inagonga, mwanga wa jua unagonga katika mimea, mimea inakunywa maji kupitia mizizi, ina supply kwenye shina, ina supply katika matawi, ina supply katika majani. Wakati sunlight inakutana na maji yaliyopo katika majani, mmea unafanya photosynthesis theory, inapatikana carbohydrate na oxygen. Carbohydrate chakula cha mmea, oxygen inapumuliwa nje kwa kitu kinaitwa stomata, vinyoya vilivyomo katika majani. Hewa hii ina rotate kwa asilimia 21. Mimi na wewe tunafanya respiration, tunapumua, tunaishi. 60% ya maisha yetu yanategemea oxygen. Wajaalna nahara maasha.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo Mungu ameshajalia mmea unajipatia hilo kwa jua, na wewe unajipatia hilo kwa jua. Lau isingekuwa sunlight hakuna kupumua, saizi tushakuwa marehemu wote. Nani asiyekuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angeweza kuweka vingine asiyekuwa yeye?
Hakuna.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia sasa hiyo hewa ili wewe upate maisha. Mungu kafanya ufundi mkubwa, ndio maana akakuumba akakupa kitu kinaitwa moyo. Moyo ndio injini ya mwili wako, maana mwili una engine na gearbox. Sasa injini moyo, gearbox ubongo, vyote vina kazi hivyo, kikiondolewa kimoja wewe taila au maiti. Ameweka injini moyo kwenye mifupa inayoitwa sternum, kifua, titi la kushoto la mkono wa kushoto wa kwako. Moyo wote, robo tatu ya moyo iko pale, robo moja mstari unaokigawa kifua. Moyo unafanana na tunda linaitwa pears. Mungu ameujalia kuwa na 3 layers, una tabaka tatu. Una endocardium, myocardium and pericardium. Una tabaka ya ndani, ya katikati na ya nje. From layer to layer, kutoka tabaka kwenda tabaka, Mungu kazungushia fluid, kiwango kidogo cha mafuta yenye utelezi, ili moyo wakati unatanuka na kusinyaa, una pump damu na kurelax, ukusaidie wewe telea na lea zisigusane, kwa sababu zikisugusana zinafanya infection ambayo itasababisha vidonda, na hii itakupa kensa ya moyo, ugonjwa ambao huwezi kupona hata ukipelekwa Santa Thomas London. Kwa hiyo Mungu kwa mapenzi yake amekuwekea fluid, kiwango kidogo cha mafuta, na hiki kinawekwa tangu uko tumboni kwa mama yako. Ndiyo maana Allah anasema huwa alladhi khalaqa almauta wal hayata. Yeye Allah ndiye aliyeumba umauti na uhai, umauti na uhai. Anaanza na umauti, hakuanza na uhai. Kwa nini? Kwa sababu unaanza kuumbwa ukiwa mauti, alafu ndio unapata uhai. Siku ngapi hizo? Muda gani? Unakuwa wapi? Kwenye tumbo la mama yako, ndani ya mfuko uterus. Hapo unakaa katika hali ya kujining'iniza katika 43, katika stepu tatu: nyama, damu, nyama zenye mifupa. 43 sawa na 120 siku au saa 2881 sawa na dakika 176,000 au sekunde milioni 10 laki nane na kitu hivi,
Allah.
368,000, sekunde milioni 10 368,000. Ina maana sekunde milioni 10 368,000 ulikuwa kwenye tumbo la mama mayiti. Ya 69 unakuwa hai, una pampu na damu na kurelax, unapumua kwenye tumbo la mamako, ndio unapeleka hospitali, daktari na kuangalia mapigo ya mama, yani mama yako na mapigo ya mtoto, kisha utasema na mtoto anapumua vizuri. Huwa alladhi khalaqa almauta walhayata, Mungu ndiye aliyekuumbeni kutoeni kwenye mauti kisha kutia uhai ili akujaribuni. Basi mnafanya jeuri ya nini?
Allah. Takbir.
Basi wewe mbona ufika mara ukasema Mungu hakuna, wanaofanya ibada mimi naweza kuwafanya chochote? Una nini wewe? Basi ushamsahau huyu. Sio wewe ulokaa kwenye fuko la uzazi la mama yako ukiwa maiti, sio wewe. Mungu anasema amekufanyieni mtihani ya kujaribuni. Kwa hivyo moyo una 3 layers, una tabaka tatu, tabaka ambazo Mungu ndani yake ametia chemba nne. Kuna chemba nne, kuna right ventricle and left ventricle, na kuna right atrium and left atrium. Na kwa mfumo huu tu ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ibada ya mwezi ijao anasema sumu taswihu. Hii si mada na kupa onjo.
Jalla jalalu.
Nakupa kionjo tuuone. Daktari anatutibu mwezi wa Ramadhani. Waislamu hatufungi kwa sababu tunateswa. Sumu taswihu. Tunafunga tupate afya. Kwa nini? Kwa sababu ilishaanza la'allakum tattakun. Tunafanya ucha Mungu kisha tunatiwa afya. Ucha Mungu ni nafsi ndio ambayo itapelekwa mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Lakini mwili si ndio ulioshinda njaa? Sumu taswihu, na huo unapata faida ya kutibiwa. Yani vyote physical and spiritual. Huku unapata faida, huku unapata faida. People's back to Muhammad. Njoni kwa Mtume.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kwa hivyo Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia chemba nne: ventricle, right ventricle and left ventricle, right atrium and left right atrium. Chumba hizi zina kazi ya kusukuma damu. Muda sasa ndo hautoshi, na huko tunakuacha tunaenda kwingine, lakini kuna vitu vingi hapo. Mungu amekuwekea bomba nne pale. Kuna superior and inferior vena cava, mshipa unaobeba damu zenye carbon dioxide ndani, yani deoxygenated blood from the heart, from the body tissues to the heart. Mshipa huo unabeba damu zote zenye carbon dioxide ndani zishatumika, kuanzia ile ya nywele ya utosi mpaka kwenye unyayo wa mguu, na inapitia kwenye superior, mshipa juu unaobeba damu kwenye chembe ya moyo mpaka katika nywele ya utosi, and inferior, mshipa wa chini unaobeba damu kwenye chembe ya moyo mpaka kwenye nyayo, to the heart, kisha unasukumwa kwenye moyo. Ukifika kwenye heart unaingia katika kitu kinaitwa ventricle. From ventricle to atrium, Mungu ameweka valve. Kuna mwanya hapo umefungwa muscles inaitwa involuntary muscles, inafanya kazi bila kutegemea akili. Hata kama umelala hiyo ina pump na kurelax. Ndio maana mtu mzima akiwa usingizini dakika moja anapiga mapigo 60. Ni hesabu inakwenda kwa Mungu. Ukilala vibaya unalipa, ukilala vizuri unalipwa. Sasa lala umekumbatia kitu uone balaa lake siku ya Kiyama. Maana neema hiyo ya Mwenyezi Mungu lazima uulizwe, hawezi kuacha hivi hivi Mungu. Jiulize, ushakumbatia mizigo mingapi ya haramu tangu hapo mpaka hapo ulipo? Ushatubia? Ushajiandaa na safari ya akhera? Utajibu nini kila pigo? Kwa sababu kila ukikaa mapigo 70 Mungu anajalia yanapiga 72. Ukiwa umesimama ufanyi chochote mapigo 80. Ukitembea au kufanya kazi ngumu mapigo 90 mpaka 93. Jiulize mara ngapi ushafanya kazi za haramu zikakutoa jasho, basi mapigo 93 kila dakika, na utajibu mbele ya Kiyama. Siku ya Kiyama hizo unajibu, hakuna mjadala, uruki wala ukimbizo. Wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo Islam tujiandae. Uislamu dini nzuri, imeweka wazi kila kitu, kinachobakiwa sisi ni kufuata tu. Inapitishwa hapo kutoka kwenye ventricle na kwenda kwenye atrium, then inasukumwa na mshipa unaitwa pulmonary artery. From the heart to the lungs, kutoka kwenye moyo kwenda kwenye mapafu mawili. Kwa nini unapelekwa huko? Unapelekwa huko kwa sababu damu inakwenda kufanyiwa filtration, mchujo. Inaondolewa carbon dioxide na inabebeshwa oxygen kwa vitu vinaitwa red blood cells. Na kazi hii Mungu anafanya maalum ili kukuepusha kuwa na tenki ya kuhifadhia damu. Jambo hili lingepelekea maskini kufa. Kwa sababu kama tungekuwa tunatumia damu kama magari, kwamba ikishaisha uende sheri ukajaze nyingine. Niambie wewe, yule asiye na uwezo wa kununua muhogo na kipande cha papa, damu inauzwa lita 10, tena msomi Bushi saizi angekuwa anatangaza bei vipi wa maskini? Mungu kwa mapenzi yake kaondoa ile damu, inachafuka yenyewe kisha inatafishwa yenyewe huko huko. Kwa hiyo ikifika pale katika lungs, katika mapafu mawili, inaondolewa carbon dioxide, ndio hii unatoa nje. Automatically oxygen uliyotumbukiza inabebwa katika red blood cells. Damu inaondoka kuwa deoxygenated na inakuwa oxygenated blood. From the lungs inatolewa kwenye mapafu sasa to the heart, inasukumwa kwenye moyo ili isafirishwe to the body tissues katika mwili wote kwa mishipa ya capillaries na mishipa ya arteries ili iweze kuwa imesambaa katika mwili mzima. Hapo tena naona tanua, Mungu hakuna, naweza kufanya chochote. Nauliza watu, nani jua mie wewe? Nani wewe? Tisha tisha watu bure tu. Nani wewe? Wewe simania mzee tu babako nani basi. Tusitishe watu. Waislamu jueni Mungu anatisha. Adhabu za Mungu zinatisha. Anaweza kutuadhibu duniani, mahera Mungu anaweza. Na wallahi thumma wallahi thumma wallahi, bora kumwogopa Mwenyezi Mungu mwenye kuweza kutisa mwili na roho kuliko kumwogopa kiumbe anayetosa mwili kisha roho akaishindwa. Mhofuni Mungu. Akifika mahali mtu akisema unanijua, ambie ninakujua kiumbe wa Mungu, una chochote?
Akitaka Mungu utanidhuru, asipotaka nitakumaliza mie. Tegemee Mungu, hakuna kitu kinachoshindikana mbele ya Allah. Ndugu zangu Waislamu, tumewekewa wazi kila jambo. Siendi sana huko, msije mkahofu, maana watu anza kutetema, mioyo inaenda kama saa. Sasa mimi siendi huko, narudi huku huku. Mada ni Qur'ani katika karne ya sayansi na teknolojia. Waislamu, si hivyo tu, nimesema ukitoa moyo ambao unaonekana kuwa ndio injini ya mwili wa mwanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ubongo kuwa ndio gearbox inayo control sensi zote za mwili. Mabwana, ndio sababu Qur'ani ikaharamisha pombe. Naomba unisikilize vizuri, nakwenda kisayansi sasa, maana mmezoea kusikia uharamu wa pombe kiroho. Sasa nakupa kisayansi. Mungu hakukataza pombe kwa sababu yeye ana shida na mapipa yenu akanywe. La, Mungu hanywi. Kwani Mungu mtu? Mungu kiumbe? Mungu akikukataza jambo hana maana yeye ana hamnalo hilo jambo. Maana kuna watu wanafikiria Mungu labda ana uchoyo hivi, sivyo hivyo. Sasa Mungu bwana akakataza tena na zinaa. Mungu hana haja ya mzigo wako bwana, akakataza zinaa kwa maslahi yako. Anajua wewe ukizini utapata madhara, ukilewa utapata madhara, tena madhara ya kimwili, kisha atakuja kumaliza ya kiroho. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokataza pombe, kwa sababu tabia ya pombe inaponyweka inatengeneza alcohol, mfumo wa kilevi ambao kazi yake ni kupanda na kwenda kuvuruga sense katika sistimu ya ubongo, ili hisia zote na kumbukumbu zipotee na mtu awe katika mazingira asiyojitambua. Na ubongo ndio engine, ndio gearbox ya mwili wa mwanadamu. Ubongo unafanya kazi kwa akili za kiungu. Mungu anaufanya ubongo akili zake ndio zitumike. La ubongo ungekuwa unafanya kazi kama kompyuta, basi ingekuwa ukiitwa saa 2 unaitika saa 3 kasorobo wewe. Lakini Mungu kaufanya ubongo kuwa na akili ya juu zaidi kuliko ulivyo kompyuta. Maana ingekuwa kompyuta ndo ubongo, ukiitwa bwana fulani, ingekuwa kwanza mpaka ujue kimekuja, na ili ujue itabidi ufungue faili, ufungue kompyuta yenyewe kama iko wazi, uende kwanza kwenye program. Ukifika kwenye program unatafuta faili, ukitafuta faili unalifungua, na kila kitendo sekunde 5, 10, 15 mpaka linafunguka. Mpaka ikipatikana faili unasoma, nimeitwa, ushamjua fulani. Sasa una komandi kujibu, uende kwenye programu ya kujibu, komandi, ukliki, utume. Wewe unafikiri mpaka hiyo jibu inatokea, wewe ushakaa nusu saa. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anajalia, ukiambiwa Juma automatically unaitika naam. Lakini Mungu anatisha, maana tangu unaitwa mpaka unaitika ubongo unafanya kazi 14 na 7 ndio kubwa, na kila kazi inafanyika spidi zaidi kuliko kubonyeza switch ya umeme na taa kuwaka. Yani ile kubonyeza batani peche, kitungi cha taa kikawaka nyuma ile tochi mbali sana huko, mpaka upeleke vililie kwacha mbali, nakwambia umeme unagusa kishawaka mbali huko.
La ilaha illa Allah.
Mwanadamu anapoitwa bwana fulani, jambo la kwanza kabisa ile sauti inapovuma inasikika katika masikio, na kama wapo watu 20 30 pale, masikio yote yaliyosikia sauti hiyo lazima yashughulishwe. Yanataka yatashughulika, hayataki yatashughulika. Ndio utapata kujua ati siitwi mimi. Maana baada ya sauti kuitika kwamba fulani, basi kila sikio lililosikia linabeba sauti hiyo kama kauli taarifa ya wito. Inakwenda inapelekwa katika ubongo, kitengo cha cerebellum. Hapa inatafutwa chumba kinaitwa memory center. Hapo inakwenda kufunguliwa faili ya jina lako binafsi.
Inafunguliwa draw, inatolewa faili, linaitwa jina lako. Ubongo unaliita jina lako, alafu ndo kule inapatikana kujua kumbe mimi naitwa John. Alafu unakompia na sauti iliyoletwa ni Juma. Zimeanza tu na J, lakini ile ni Juma, hii ni John. Unapata majibu siitwi mimi. Ndio pale unakuwa hata mtu akwambia nasikia kama umeitwa, sema ni Juma, mimi naitwa John. Mbona nichanganya? Yaani sio wewe, lakini ubongo ushafanya kazi kwa neema za Mungu, na hiyo ni bure, ulipii bili. Au yupo mtu analipia bili hiyo? Twanga sasa hivi Zantel ikiitika tu senti, ikifanya ngwangwa alo senti, lakini hiyo Mungu anafanya bure, ulipii wewe. Mwenyezi Mungu anasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka huyu Mwenyezi Mungu anaoabudiwa na Waislamu, mbora katika kuumba, hakuna mwingine asiyekuwa yeye. Wengine wote vikaragosi tu, Mungu ndo huyo bwana. Kwa hivyo wale wote wasio wao automatically wanajua sio sisi. Sasa kuna wale ambao ni wao. Sasa Juma na wako watano sita, utajijuaje Juma wewe? Maana mko wengi, mtakuja muitike wote nyie. Mungu hapo anafanya ufundi mwingine hapo. Yaani ukishajijua kwamba mimi ndo Juma naitwa, kabla hujaitika ubongo utafanya kazi ya pili baada ya kukupa taarifa kwa kazi ya kwanza kwamba na wewe unaitwa Juma, jina limeletwa Juma. Kwanza kinafanywa kitu cha pili gani? Ile sauti inabebwa vile vile kama ilivyo, inasukumwa tena kwenye memory center, zinafunguliwa draw zote za kumbukumbu ya sauti ya jina lako, zile ambazo wewe umehifadhi katika kichwa. Yani kama mtu alitamka afu unajua hii sauti ya fulani umeihifadhi, automatically zinafunguliwa. Inafunguliwa kwanza na kompea na hii sio ya Juma, sio ya Abdalla, sio ya Kasim, sio ya John, sio. Zikionekana zote sio, lakini zipo zinazofanana na ile. Ubongo unafanya kazi ya pili kumtuma bwana macho. Hii sauti inafanana na bwana Faki Kombo kutoka Pemba, lakini sasa ni mwenyewe bwana macho, nisaidie kumuona. Yani macho sasa anakwenda kufanya proof, anakwenda kuthibitisha, lakini macho hawezi kuona kama bwana kichwa hajapewa amri ya kumgeuza. Hapo sasa ndo Mungu anatisha. Inabidi bwana kichwa aende atakavyopangiwa na ubongo, kwamba bwana kichwa hii sauti ilikuwa inatokea nyuma, kwa hiyo bwana macho anatakiwa ageuke nyuma. Lakini kwenye kugeuka, we kichwa usije ukageuka unavyotaka mwenyewe, utageukia bega la mkono wa kushoto. Kwa nini? Inafutwa contradiction, mashindano baina misuli ya kulia na kushoto. Mtu asije akigeuka hivi kama hata kukata roho, iwe mara moja tu pa umekwenda. Direction inatolewa na bwana ubongo. Ukishageuka, wakati huo huo ubongo utapeleka taarifa. Wakati unageuka, ubongo unapeleka taarifa, kama atakuwa ndio bwana Faki Kombo kutoka huko Pemba, nini mahusiano yake baina yangu na yako? Ubongo unasoma huko huko hewani, huyo bwana Faki Kombo ni rafiki yako sana, mlifanya biashara ya mitumba na nguo za kutoka Dubai, alikuletea simu nyingi dukani. Ubongo baada ya macho kuthibitisha kwamba ndiye, ubongo unamwambia bwana pajira uso, sasa fanya tabasamu. Ndio uso wa tabasamu unakuja, mdomo na wewe cheka. Oh, bwana Faki Kombo karibu bwana, unamfurahia maana unajua kaleta chochote.
Allahu Akbar. Jalla jalaluhu.
Lakini jambo likiwa kinyume chake kwamba sivyo hivyo, huyu bwana ni kweli Faki Kombo, lakini anaishi Wete, wewe ulishamdhulumu huyu, na sasa anakuja kuchukua deni lake. Bwana ubongo anatoa taarifa ya pili, kweli Faki Kombo, lakini kumbuka ulimdhulumu huyo, inawezekana ana kisu. Ubongo anamwambia bwana miguu, bwana miguu, sasa pamekucha, ukichelewa nimepigwa. Tumswalieni Mtume. Unamkuta mtu kasikia, badala kusubiri anachanganya miguu. Waenda wapi? Mbona nasikia kao naweza achana naye, nitaonana naye baadaye. Mtu anatafuta kichochoro, akipata kakunja kakimbia. Hizi ni neema za Mwenyezi Mungu tunatumia bure, hatulipi bili. Yote haya Mwenyezi Mungu anasema nakufanyieni ili nikujaribuni, mtashukuru mtakufuru nyie. Waislamu tushukuru, Tusikufuru neema za Mwenyezi Mungu, ni hatari. Tutashindwa na tutakuwa na majuto siku ya Kiyama, tutakuwa hatujui pa kuanzia. Lakini kubwa ninalokuhusieni, pamoja na kushukuru neema za Mwenyezi Mungu, kufanya ibada zake kwa kufuata maamrisho na kuacha makatazo, na wahusia na kuihusia nafsi yangu tuwe na mshikamano. Pasipo mshikamano Uislamu hautakwenda, na maneno haya itakuwa makelele tu hapa, tunapiga kelele, tunamaliza sauti, hakuna kinachobadilika katika maisha ya Waislamu. Shikamaneni, kuweni kitu kimoja. Si wakati tena wa faraka, si wakati wa kushindania kutikisa vidole na kufungia kifuani wali wa maulidi na wali wa pilau, si wakati wake. Mshirikina anapopiga vita Uislamu akutazami wewe unatikisa unanyoosha, utapigwa tu. Madhali una ndevu huna ndevu, balagashia we Juma unakwenda. Tushikamane Waislamu, hali ni ngumu, tushikamane. Nasikia unyonge sana mimi kuwaona Waislamu wanaachana. Watu wanafika mahali wanagombea vitu vidogo, wanaacha vitu vya maana. Mtu badala ya kugombea kitu cha maana wanagombea kutikisa kidole. Kwa nini wewe umetikisa, mimi nimesimamisha? Haya, ukifuata hoja za wawili zote nzuri. Anayetikisa kwambia suna ya Mtume kumpiga shetani. Haya, wewe unayenyoosha unakasirika asipigwe shetani babako. Cha msingi msigombane na yule anayenyosha, huyu anayetikisa asimuone mwenzie mbaya. Huyu anayetikisa anayenyosha asimuone mbaya, kwa sababu anayenyosha sasa mimi namzuia shetani asiondoke. Sasa cha msingi hapa mmepatana, mimi namzuia, we mkungute. Mwagombea nini? Mbona nyinyi hamjui mahala pa kugombea? Mimi namzuia, we mchape mpaka atoke damu, ugomvi umekwisha. Kumbe wote kazi yetu moja, hata tunagombea nini? Waislamu si wakati wa kugombana. Mmemsikia hapa Sheikh Piringu alipokuwa akimpita mdudu nyuki. Allah anasema wa auha rabbuka ila nahali anitakhidhi min aljibali buyuta wa min ashajari wa mimma yarishun. Alipelekewa ufunuo nyuki jike afanye nyumba kwenye majumba zake katika majabali, kwenye miti au sehemu zinajengwa na wanadamu. Qur'ani inasema hivyo karne ya 7. Washirikina wamekubali karne ya 21. Wanasema kuna mina bees, carpenter bees and leaf curtain bees. Kuna nyuki wa milima, wa miti pamoja na nyuki wanaojenga kwenye sehemu za wanadamu. Lakini wawe mina bees, carpenter or leaf curtain bees, ufundi wa Mungu anasema inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Maisha yao ni mazingatio kwa watu wenye kutulia wakajiuliza kwa nini Mungu kataja. Mungu hakutaja wadudu kwa sababu kaishiwa maneno. Mungu kaitaja wadudu kwa sababu ni mazingatio. Ndio maana Qur'ani nzima imetajwa wadudu sita tu. Nyuki katika sura ya 16 ya 68, mbu sura ya pili ya 26, inzi sura ya 22 ya 76, dudu chungu sura ya 27 ya 18, buibui spider, yule anayekunya kitu kinaitwa webs, wavu. Si tushaingia kwenye internet karne ya 7. Washirikina zamani walikuwa wajui kasi tume wasomi wa mambo ya internet. Si mna website yenyewe? Website yako gani? www. Si tushaingia karne ya 7. Mungu anasema katika sura Al-Ankabuti sura 29 41. Buibui katajwa hapo, spider. Na mdudu mwingine Mwenyezi Mungu amemtaja katika Alkali ya kule, kipepeo. Kipepeo limetajwa nalo likipepeo, na wadudu wako sita, wana mambo makubwa. Sasa Mungu anasema amepeleka ufunuo kwa nyuki aseme ajenge sehemu tatu, minabis, carpenter, olive cut. Lakini Mungu anasema la ayatil ulil albab, maisha yao ni mazingatio kwa watu wenye kutumia akili. Kwa nini? Kwa sababu wawe minabis, carpenter bees, olive cutting bees, nyuki wanaishi makundi mawili, kuna solitary bees and social bees. Vipi? Nyuki katika kundi, hakuna nyuki kakaa kizembezembe hana kazi. Yaani hakuna kundi la nyuki hana kazi. Lakini Waislamu kibao majumbani hamna kazi. Yaani mtu ajishughulishi yeye kuvuta uji, pombe, kamaliza.
Lakini nyuki wana department na ziko 6. Kuna queen base, idara ya utawala ya queen. Kuna drones, idara ya madume. Kuna field workers B, idara ya uvunaji. Kuna nurses B, idara ya malezi pamoja na jamii. Kuna scouting B, idara. Nyuki wanaishi kwa idara. Waislamu tunaishi kwa kugombana badala ya kuishi kwa idara. Ilitakiwa imamu anawaconnect Waislamu, wanamjua kazi ya muhadhiri, muhadhiri anawakonvinsi Waislamu, wanakuwa kitu kimoja, wanatengeneza linalotakiwa. Kauli ya imamu na ya muhadhiri kitu kimoja. Mwalimu wa madrasa anaangaliwa vizuri. Leo Muislamu akiwa anakwenda kupeleka mtoto kusomesha Qur'ani, ampa matambara mabovu ndo aenda nayo chuoni. Mwambie anakwenda skuli sasa na gari, mfuko wa vitabu mzuri, juzuu nyanga nyanga. Yaani mtoto wa Kiislamu anapotayarishwa juu ya elimu ya Mungu anapewa vitu visivyofaa, lakini akienda kwenye elimu dunia sasa hapo tena anapewa vitu vizuri vizuri, maana akafanane na wenzie. Hii elimu ya dini imekuwa kama haina kazi. Matokeo yake walimu wa madrasa wanaishi kama watoto wakiwa katika majumba yao. Hakuna mtu anadhalilika kama mwalimu wa madrasa katika Uislamu, wanadhalilika mno. Na Waislamu wamesahau kabisa matajiri wa Kiislamu pesa zao kwenye mipira, mamisi na ujinga mwingine. Kazi ya dini hawataki. Wallahi watajibu siku ya Kiyama. Viongozi wa dini, hivi jitimai inawezekana watu weshaomba miezi mitatu, minne, mitano, mwaka ndio hivi. Lakini mimi naamini ingekuwa kweli watu wanafanya mambo kwa ajili ya dini, hapa zitakuwa zifungwe hema za nguvu. Lakini jitimai, angalia maturubai mashaanza kuchanika. Jumapili watu watakaa kwenye vumbi hapa. Ni kuonesha kwamba kazi ya dini Waislamu wamekuwa hawana kazi nayo. Sasa Waislamu tuunge mkono juhudi za Waislamu. Nyie ambao mmekuja hapa na kusikiliza maneno haya, muwe posters, mpeleke taarifa hizi kwa wenzenu, na nyi wenyewe mwanze kutakasa nafsi zenu kwa kuutamani na kufanyia kazi Uislamu. Mtaulizwa siku ya Kiyama. Acheni kushabikia mipira na mambo mengine, fanyeni dini, itaokoa nafsi zenu duniani na akhera. Mungu hakuwa mjinga kukupa wewe akamnyima mwingine. Anakuangalia, utashukuru, utakufuru. Tazama neema tulizotaja, unapumua bure wewe, ulipi bili. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu matajiri wengi kawatia mitihani, sio wote, lakini Mungu kawatia mitihani watu wengi wenye fedha. Unamkuta mtu ana fedha, Mungu kamtia kisukari na ana presha. Tajiri akitaka kununua makoporo anaagiza kutoka South Africa anavyotaka, skania 8, 7, tena bila mkopo. Lakini Mungu kampa mtihani, daktari ndo anampangia chakula. Kwa sababu una kisukari marufuku kula sukari, kwa sababu una presha usile chumvi wala mafuta. Mtu anakula ugali wa sembe, tena sembe lenyewe lililochongwa kutoka katika ugali unga wa ulezi, mboga yake kubwa kabeji lisilo na chumvi. Anakula hivyo mpaka kiama, ana pesa mpaka zinaanguka, bado hajakumbuka Mungu, anang'ang'ana kuangalia mipira na mamisi. Jamani mabwana, kumjua Mungu jambo kubwa. Jamani, tumrejee Mungu, ahera iko karibu. Kwa hivyo Mungu anataka tuishi kama nyuki, na nyuki wanaishi kwa department. Queen ndio kiongozi, huyo kazi yake kupandwa na anataga mayai. Na nyuki hapandwi kama inzi. Inzi akitaka kupandwa linatua dume, jike dume linakuja juu, anaruka pie, mbegu zinakwenda huko. Jike la nyuki likitaka kupandwa linapandwa 25 miles from the bottom of the earth, maili 25 kutoka kwenye tumbo la ardhi. Madume 15 mpaka 800 yanamfuata jike mmoja kumpanda. Yale madume yenye afya dhaifu kama ya mimi Dr. Sule yanaanguka anguka hapa, yale hali ngumu. Yaani linatakiwa dume lenye kuwa, lenye nguvu. Inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Waislamu jifunzeni kwa nyuki. Mwanamume lazima uwe na nguvu, siwe bwege bwege. Sio kabari kidogo yala ziko mfuko wa nyuma, nyingine nimeweka kwenye mfuko wa soksi. We vipi? Utakabwa kabari, utakufa motoni, unakwenda na pesa wanachukua. Uislamu hauko hivyo. Self defense lazima iwepo kidogo. Michezo kwa Waislamu lazima hii.
Nieleweke vizuri, hii muhimu. Hii muhimu. Muhimu. Mtume sallallahu ametuhusia tukatafute ilmu mpaka China. Kuna kila nyingi za kueleza hizo, ikiwemo kuangalia habari za Dhulkarnain. Tunapomtaja Dhulkarnain ndio tunamtaja Parsha kama alivyotajwa katika encyclopedia za Kizungu, au Silas ametaja katika Jewish Encyclopedia, au Koresh anatamkwa kwa lugha ya Kiajemi, au Shi Huangdi kwa Kichina. Ndio huyo huyo mmoja aliyejenga the Great Wall of China, ukuta wa China mwaka wa 447 BC, before Christ, kabla ya kuzaliwa Nabii Isa. Anatisha mtu huyo. Huko tena mambo ya tarehe, history. Nimeondoka hapa kwenye sayansi kwanza, nisikilize vizuri. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, muhimu mashehe, mazoezi. Nyinyi watu wazima mnavutafuta kamba, sio mnakaa tu mtihani. Watoto wauni atakula kofia hiyo, watoto wa daa hawajatulia hata kidogo. Oh. Watoto wa Manzese wanaona mjazo kama 8,000 wanakula kweli. Sasa ukiwa mna mazoezi ya kamba, kileta mkono, unashika mkono, unachukua kofia, unavunja kwenye kiti cha gari, unamwacha gari inaondoka, mbia wewe, ningeshuka ungenijua. Wenzako wanajiuliza yule jamaa ndo vile eh? Lakini mtu Muislamu kachoka, Muislamu tafikiri kafunga swaumu. Sasa wewe Muislamu unachokaje hivyo? Hata wale wanaokataza Waislamu wasifanye mazoezi wanafanya makosa vile vile. Waislamu kufanya mazoezi muhimu, isipokuwa Waislamu ni haramu kufanya ugomvi. Mazoezi muhimu ni moja, exercise ni vitu vimeruhusiwa katika Uislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, idara hiyo ya kwanza ya Queen, idara ya utawala, yeye ndio malkia na anatangaza sera zote pale. Idara ya pili, idara ya drones, madume. Idara ya tatu ni field workers bee, wavunaji. Hao ndo wanakwenda kuvuna, wale waliotaja Shekhe Pilingu. Wanaweza kuruka hewani au wanaweza kuicontrol hewa wanavyotaka wao. Akifika anavuna, anajaza unga kwenye viguu vyake vile, kwenye hizo pollen basket, anasafiri, anakwenda, anamwaga unga, anamwaga maji, kamaliza kazi. Kutengeneza asali hajui, kukoroga asali yupo nyuki mwingine anaitwa Mrs. B. Huyo ndo mtaalamu wa kukoroga asali. Yeye ndo anajua kilo 2 za unga wa miti, kilo 3 za unga wa kuiba kwenye maduka ya watu, maji kutoka kwenye mifereji ya kulateni, akichanganya akikoroga utamu kadhaa. Maana nyuki wanachukua unga wa kwenye maduka, si ule tu wa kwenye miti. Nyuki ukimtazama kama una duka nyumbani, anakuja kuchukua unga. Unga ule anautumia nyuki. Na kwa nini anautumia? Kwa sababu unga wote unatoka kwenye tunda. Ukiwa mtama ni tunda, ukiwa hindi ni tunda. Tunda pale imesimama kwa maana ya aya, ya aya imesimama pale kwa maana ya nafaka, ya mti, chochote kinachotokana na mti ambacho ni tunda linaweza kuliwa na binadamu, yeye anavuna. Kwa nini? Fihi shifau linnas. Kwa hiyo kazi yake anakoroga, na asali inakorogwa kulia kwenda kushoto, ikishawekwa kwenye pleti wale wanakoroga kutoka huku kwenda huku, unga wa miti, unga wa kuiba kwenye maduka ya watu, maji si kutoka kwenye miti, alafu akichanganya ndo anapata uzito. Na kabla ya kuliwa asali ikishakorogwa inapikwa. Asali hupikwa. Inapikwaje? Pale inapokorogwa kuna nyuki wanaitwa drones, madume, no field workers bee, wavunaji, wanakwenda kwenye miti wanavuna gamu, gundi maalum, wanakuja kuikandika juu ya maji yaliyochanganywa kati ya unga na maji, wanaikandika kwa kiwango cha milimita 5. Gamu muhimu hiyo. Ikishakandikwa alafu inakatwa chumba, ili kule kunakuwa kuruhusiwi kabisa hali ya baridi kuingia. Joto inayopatikana baina ya ile gamu iliyo juu ya asali na hii iliyoziba chumba, hii joto ya katikati ndio inavisha asali kwa muda siku 7 mpaka 14. Na gamu hii inatumika kwa wale wadudu wanaoingia, alafu akataka kuleta madhara na kuharibu hiyo system ya asali, ikakuleteni madhara. Kwa mfano, kaingia mjusi au nyoka au mdudu yote mkubwa ambaye wakimpiga kwa misumari hawezi kumtoa, na akiozea ndani atavujisha maji, atakwenda kuingia kwenye asali, na asali automatically itakuwa na poison, ukinywa utakufa, ili waondoe lawama kwa Mungu. Wakishamkunguta misumari huyo nyoka, wanachofanya wanamvisha gamu ambaye ni waterproof tangu mdomoni mpaka kwenye mkia kwa kiwango cha milimita 5, ataozea umo umo, hatoki maji. Hiyo ni waterproof, ni gundi hiyo, kama ile mipira inayochukuliwa kwa, ipo mipira inatengenezwa kwa gamu maalumu. Wanamfunika hivyo, wanaondoa lawama, sije mkafa nyie mkaenda kusema nilikula asali. Nyuki hataki hiyo. Nyuki anatisha. Mungu anasema inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Hivi Mungu mpaka kwambia ujifunze, wewe huoni kuna kitu hapo?
We mbaba kabisa, unaoa unazaa, Mungu akwambia ujifunze kwa nyuki. Kuna kitu hapo. Sikwambii huyo sasa. Kuna Fanning Bee, huyo mtaalamu wa hali ya hewa, huyo ndo utamkuta juu ya mbao kwenye mzinga pale, masaa matatu matatu hao wanaweka zamu. Kazi yao kubwa kuingiza hewa mzingani. Kwa nini? Kwa sababu pango lina joto. Nyuki pesa za kununulia mafeni hawana. Wakinunua huko polini wa umeme upo. Fundi TANESCO mshawasahau na umeme wenu. Sasa kuna nyuki kazi yao kutia hewa tu. Prrrr, upepo unaingia ndani na una kazi mbili. Kwanza unaondoa joto na kuingiza hewa ya baridi. Mbili, unapunguza carbon dioxide na kujaza oxygen, kwa sababu nyuki wana mfumo wa respiration. Kwa sababu kama isingetengeneza oxygen ya ziada kuingia, carbon dioxide kivinjari inatengeneza kitu kinaitwa carbon monoxide, hewa ya sumu ambayo ukivuta unakufa. Ili nyuki wa ndani wasife, wapo kazi yao kuwapelekea hewa ya oxygen tu mle. Mngeishi hivi Waislamu kwa mapenzi yao ingekuwaje ya Rabbi? Waislamu mmetota kwa magomvi. Yaani hapo yupo mtu asamii msali ule sikai kwa sababu yule jamaa mimi sielewani naye yule. Yaani mtu kwenye safu napo eti nita complain akai kwa sababu yule haelewani naye. Mwingine anasema sasa huyu imamu mimi hata sikupenda aswalishe. Ah, uswalishe wewe. Yaani vitu vingine ovyo. Sizungumzii imamu hapa, imamu msikiti wote, nazungumzia mfano. Maana watu nao bwana kubageni maneno. Kuna nyuki anaitwa Scouting Bee, mlinzi. Nyuki wote wana macho mawili, kasoro huyo ana macho matatu. Ana jicho moja kulia lina kiini kimoja na moja kushoto lina kiini kimoja na moja katikati lina viini 600. Vinaona hivyo. Wakati hautoshi kuvieleza, muda wangu umekwisha. Inshallah Waislamu, nachoomba ni kwamba tushikamane, tutangaze Uislamu, tujitokeze katika mambo ya Kiislamu, tuache kupigania mambo yanayodhuru Uislamu, badala yake sasa tuinvest katika Uislamu. Waislamu mliokutana hapa, tazameni Uislamu ulivyo mzuri. Unaona hapo Unguja, Morogoro, Dar es Salaam, Mombasa, Mwanza, Tanga, mmesimamishwa na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kauli hiyo tu ndio imekuwekeni hapa. Lakini cha ajabu, Mombasa, Tanga, Dar es Salaam, wapi mmejaa hapa? Hamjajifunza kwa nyuki. Nyuki kiongozi wao wa kwanza Malikia, ambaye ndio ana final say. Nyuki wote wanachukua kauli kutoka hapo. Si tunaye shekhe wa Afrika Mashariki ambaye akisema huyo sote tunamkubali. Shehe wa msikiti watu wengine hawamtaki, nitakwambia wa Afrika Mashariki. Yaani ishafika mahali Waislamu swala la administration, uongozi imekuwa mzigo mkubwa. Sijui tuna ugonjwa gani ya Rabbi. Kuja na kuwa na viongozi washirikina, na si kitabu tunacho, mtume wa haki, Mungu wa kweli, tunashindwa wapi? Na kwa kutokuwa na viongozi wa dini tu ndio madhara yote yanatupata. Haya tunayafanya kwa mikono yetu wenyewe, hatuna kiongozi. Na tatizo lipo sehemu mbili. Ukimweka kiongozi atausaliti, asipokuwepo tumeparaganyika, basi ovyo kama chuzi la dagaa lisilo na chakula. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ihdina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana min alkhair fi ma ataita wa qina ya rabbi sharra ma qadaita. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala abdika rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah, kwa wale wanaopenda nilikuwa na.